Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Wanawake, Jinsia na Makundi Maalum, Dr. Dorothy Gwajima amepandisha ujumbe katika akaunti zake na peji za ofisi ya waziri zikikemea na kukanusha wale wote ambao ni watengeneza maudhui katika mitandao ya kijamii wanaopotosha na kukiuka sheria na tamaduni za Tanzania. Kupitia taarifa hiyo iliandika kuwa taarifa kwa umma, kukemea waandaa maudhui yasiyofaa mitandaoni, yaani online content creator and harmful content creation. Taarifa iliyotolewa Julai 6, Januari 6, 2025 katika ofisi zilizopo Dar es Salaam. Waandaa maudhui ya mtandaoni, yaani content creator, ni kundi muhimu ambalo kazi zake zikizingatia weledi na miongozo ya kisera na sheria, hakika lina mchango chanya kwenye maendeleo na ustawi wa jamii sekta zote. Hata hivyo, kumeibuka wimbi kubwa la waandaa maudhui mtandaoni ambalo linafanya kazi zake bila weledi wa aina yoyote, jambo lenye athari kubwa kwa maendeleo na ustawi wa jamii. Taarifa hiyo iliendelea kuandika kuwa mathalan, kwa uchache kabisa, hivi karibuni kaonekana mmoja akisambaza maudhui ya kuuza figo za mtoto. Kuna mwingine anarusha maudhui ya kuandaa vinywaji na vyakula vichafu na kujitapa anawauzia wananchi wa Kariakoo na wengine wengi. Kuna wale wengine wanasambaza maudhui ya kufanya mapenzi hadharani yakiwemo ya jinsia moja. Wengine wanasambaza maudhui kuhusu fursa za kujipatia fedha kwa njia zisizoeleweka, ili mradi kuna kila aina ya watu wetu Tanzania wanaandaa kila aina ya maudhui yasiyofaa na kusambaza. Ikumbukwe, jamii ya Watanzania inastahili kujipambanua kwa heshima na kuheshimu makundi ya rika. Makundi ya rika mbalimbali yanayofanya shughuli mbalimbali za haki humo mitandaoni ambapo yanastahili heshima na staha. Kifuatacho, natoa wito kwa waandaa maudhui wote kuzingatia weledi na miongozo yote. Kama mtu ana elimu na ufahamu kuhusu kuandaa maudhui ya mtandaoni, aache mara moja, maana ataharibu na atawajibishwa. Aidha, kwa wale wote ambao tayari wameshapakia maudhui kinyume na miongozo husika, wayaondoe mara moja, kwa kuwa vyombo vyenye dhamana vya kusimamia uwajibikaji wa kisheria eneo hili viko kwenye sekta mbalimbali. Wizara inayosimamia itaendelea kuratibu ushirikiano hao kwenye kuwachukulia hatua watu wenye wanaoandaa maudhui ya mitandaoni na kusambaza kinyume cha sheria. Jamii ni yetu wote, tuilinde ili iwe mazingira salama kwa malezi na makuzi ya watoto wetu. Asante kwa ushirikiano wenu. Dr. Dorothy Gwajima, Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum. Hii ni taarifa iliyotolewa na huyu waziri Dr. Dorothy Gwajima, waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, akiendelea kukemea na kuwakumbusha wale wote ambao wamekuwa wakitengeneza maudhui mitandaoni ambayo yamekuwa akileta ghasia na kupotosha. Itakumbuka siku ya juzi kuna mmoja ambaye alitrendi kweli kweli, kupitia content yake alikuwa anamuuza mtoto wake, anauza figo mtoto wake, japo kwa baadaye mwenyewe alisema ni content, lakini polisi wanaendelea kumshikilia ili aendelee kutoa taarifa ambayo itaweza kuwasaidia huko mbeleni. Kijana, epuka kutengeneza maudhui ambayo sio rafiki kwenye jamii yako.